Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, karibuni katika kipindi cha Sports AM kama kawaida yetu kila siku za Jumamosi na Jumapili, tukihabarishana, tukijuzana kuhusu masuala mbalimbali ya kimichezo na pia baadaye kwenda kuchambua, wanasema watu kuchambua, kujadili, kutafakari vitu kama hivyo. Mimi naitwa Mahmud Ramadhan Zuberi almaarufu Bin Zuberi, na nitakuwa na wachambuzi wangu hapa mahiri kabisa, wamebobea sasa hawa vijana. Muhibu Kanu akiwa katika tai yake ya rangi rangi gani ya Sheikh wangu?
Hii ushindi wa Azam jana Zanzibar.
Rangi aina ya rangi
Unaona kabisa vitu vya blue vinang'aa bwana.
blue blue na Anwar Mkama yuko ndani ya jumba jeusi
Naam. Kama kawaida.
Safi sana, nafurahi sana kuwa na nyinyi tena kwa mara nyingine katika siku ya 14 tangu tumeuanza mwaka mpya wa 2018.
Naam.
Ndio.
Anwar Mkama, tulikuwa tuna wiki tulioianza kwa habari za misiba misiba. Tulipoteza mabeki wawili wa Dar es Salaam Young Africans ambao pia walikuwa wachezaji wa timu ya taifa, Omar Kapera Mwamba Kifua, huyu alicheza miaka ya 60 mpaka ya 70, na Athman Juma Chama ambaye alicheza miaka ya 70 mwishoni pale Pamba, baadaye miaka ya 80 mwanzoni kamkuta Young Africans hadi akastaafu mwaka 1990. Mwenyezi Mungu arehemu wawili hawa huko walipotangulia mbele ya haki, tunasema mbele yao nyuma yetu, inna lillahi wa inna ilaihi
No.
Rajiun.
rajiun, hakika kwake we shekhe mazito hayo, naam, sio kazi sana.
Tutarejea.
Kwa haraka basi nichukue fursa hii kuhabarisha nini kilitokea katika michezo mbalimbali ya soka iliyofanyika jana kuamkia leo. Tulikuwa tuna mechi za patashika ile ya kuwania kupanda ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu ujao wa 2018 2019. Na kama ilivyofahamishwa mapema tu kwamba msimu huu katika ligi daraja ya kwanza tutapata wageni 6 na zitateremka timu mbili tu.
Mbili.
Kwa hiyo kuna makundi matatu na kila kundi anakuwa ipeleke timu mbili. Bilinge bilinge ya huko sio mchezo. Jana Coastal Union wamezidi kukaribia kwenye ule mlango wa kuingilia kwenye VPL baada ya ushindi wa magoli 3-0 pale uwanja wa Mkwakwani Tanga. Rhino Rangers wamewastopisha wakina Jamhuri Kihwelo na timu yake ya Dodoma FC baada ya kumpa 2-0 uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Biashara Mara na yenyewe pia imezidi kukimbilia mlango wa kuingia kwenye ligi kuu baada ya ushindi wa 2-0 dhidi ya Alliance School ya Mwanza. Kiluvya United bahati mbaya wamefungwa goli 3-1 na Mgambo JKT uwanja wa Mabatini pale Mlandizi mkoani Pwani. Mvumwa pia wamefungwa 3-1 na JKT Tanzania. Na kwa ushindi huu Anuari naambiwa JKT ni wanasubiri tu TFF itamke rasmi.
Kwamba wamepanda.
Itamke rasmi, lakini tayari wamesharudi ligi kuu. Sasa hivi wanaweza kuanza plan. Labda itoke mambo ya rufaa rufaa yale tena kama ya msimu utangulia ule, kuna ule msimu timu ilipanda ile Selemani Matola ile afu kwa tusubiri ya kimatokeo hao wameshapanda.
Afrika shusha ndo mbao ndo ikapanda.
Ila bado hatujui, unaweza kuambia baadaye bwana matokeo haya sijui mmefanya nini fanya, hatujui. Wake na serikali na yenyewe imeingilia kati sasa hivi. Juzi walitoa barua wanaambia bwana haya mambo hivi na hivi na hivi hayajakaa sawa sawa, namna gani TFF angalieni, na hatujapata hatima bado ya TFF. Serikali kama imeridhika na alofanya na TFF kwa sababu mwisho wa siku tuliambiwa tu mwamuzi anafungiwa, wachezaji sijui matokeo hayajabadilishwa.
Naam. Lakini matokeo yanabaki vile vile.
Kwa serikali bado haijaelezwa je, imeridhishwa na hatua zilizochukuliwa na TFF, hatujajua. Mechi nyingine basi JKT Mlale nayo imeishughulikia Mawenzi, imeifunga goli 1-0. Mbeya Kwanza wametoka draw draw na KMC, timu ya Mwalimu Muhibu Kanu hii, na Toto Africans timu yangu hii bwana. Bwana mimi nilichezaga Toto bwana.
Toto, acha bwana.
Mwanza bwana. Yeah. Nilicheza Toto third division. Timu yangu imetoa draw bila bila na mtu kwa kina tutu wetu na kina mtu mmoja kwa Kabole Kaungwa. Basi imetoa draw bila bila na JKT Oljoro. Ndio hivyo.
Tabora.
Toto Oljoro ndio hivyo tena bila bila. Maana yake ni kwamba Toto kupanda tena shughuli.
Shughuli.
Hamna, sio shughuli.
Yani
Hamna hapa timu ya Mwanza ambayo inazungumziwa kupanda, imebakia Alliance tu.
ni naam.
Alliance.
Alliance labda, lakini
Yeah.
Sababu Pamba
kwa Toto tena wasubiri
Pamba nayo dhaifu bin hali. Pamba nayo dhaifu bin hali.
nao hawako vizuri.
Haiwezi kupamba.
hawezi tena, hawezi tena. Yale matokeo yale ya unajua watu wa Mwanza kuna ile group lenu lile la sports campaign.
Yeah. Yeah.
Mle ndani kuna watu wengi sana wa Mwanza wanakuwa na kampeni zao fulani hivi zinapita kiasi.
Yeah, kina Fabian.
Wale bwana waambiwe warudi kwenye utaifa bwana. Hii ni ligi ya taifa. Wasifanye Mwanza, lazima Mwanza watendewe haki kama sehemu nyingine.
Yeah.
Hakuna sababu ya Mwanza kupendelewa na hakuna sababu Mwanza kuonewa, sivyo?
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Lakini naona kama kampeni zao wanataka Mwanza ifanyiwe upendeleo. Hicho kitu si sawa sawa. Tucheze mpira.
Yeah.
Hata Mara ni kanda ya ziwa pia. Mapinduzi Cup jana, timu ya Azam FC imeweka rekodi ya kutoa kombe la 4 baada ya kuifunga URA kwa penalti 4-3 kufuatia sare ya bila bila ndani ya dakika 90 katika fainali nzuri kabisa, miongoni mwa fainali zilizowahi kutokea za kombe la Mapinduzi miaka hii ya karibuni. Katika mchezo huo uliohudhuriwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, shujaa wa Azam FC alikuwa ni goalkeeper Mghana Razak Abalora aliyepangua penalti mbili za URA na kuipa taji hilo Azam FC la 4 na la pili mfululizo baada ya mwaka jana pia kuchukua, na hii ni mara ya pili Azam wanapiga dabo kwa sababu pia mwaka 2012 na 2013 walipiga dabo pia, walitoa mfululizo. Waliofunga Abalora aliye katika msimu wake wa kwanza Azam tangu asajiliwe kutoka West African Football Academy WAFA FC ya Ghana alipangua penalti ya kwanza URA iliyopigwa na Patrick Mboa na ya mwisho iliyopigwa na Brian Majwega, mchezaji wa zamani wa Azam FC huyo. Waliofunga penalti za Azam FC ni nahodha Himid Mao, Yakubu Muhammad Mghana huyu, Enoch Ata Agyei Mghana pia na Agrey Morris nahodha wa timu, wakati Bruce Kangwa alimpelekea kwenye mikono mpira wake kipa wa URA Alliance Nafian. Wakati penalti za URA zilifungwa na Charles Sempa, Shafik Gimu na Jimmy Kulaba. Ushindi huu sasa unafanya Azam warudi kwenye ligi kuu wakiwa wana ari mpya. Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, rafiki wa wengi na mimi rafiki yangu pia, alikuja na msemo wake anakuambia ari mpya.
Na kasi, sau kasi.
Sasa ile Azam ya 1-0 1-0 ile ina ari mpya, ari mpya ya Mapinduzi Cup. Niangalia picha makamu mwenyekiti wa Azam FC, moja kati ya viongozi kijana Abdul Karim Amin Popat ameinua kombe lile. Sasa unapokuwa na viongozi vijana alafu wanainua kombe, watapenda kuinua makombe. Popat kainua kombe, utafikiria ndio Himid Mao. Safi sana. Kwa kuwakumbusha tu bwana Anwar Mkama, hii Mapinduzi Cup hii ni mapinduzi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, mapinduzi ya 12.
Kama 11, 12.
Na Azam ana mataji 4, Simba na mataji 3, Yanga jina kubwa taji moja.
Wanakusikia.
Naam, hongera kwa Azam Football Club kwa sababu mbili: kuweka rekodi ya kushika mataji 4 ya Mapinduzi, lakini pia kuweza kuifunga timu ambayo imezifunga na kuziondoa kwenye mashindano timu nyingine za Tanzania.
Zakaria Ko.
Timu pendwa zinaitwa.
Timu nyingine za Tanzania.
Timu nyingi, hata Jang'ombe ilikuwa timu ya Tanzania.
Inatosha bwana, nyinyi acheni nongwa, acheni nongwa.
Hata Jang'ombe ni timu ya Tanzania. JKU ni timu ya Tanzania.
Yeah.
Ndio maana nimesema timu nyingine za Tanzania.
Za Tanzania.
Kama umezishusha hadhi.
Kuna rekodi moja watu wachokozi wanaita rekodi moja ambayo katika Mapinduzi Cup timu zote za Tanzania bara ziliingia nusu fainali. Katika Mapinduzi Cup timu zote za Zanzibar zikuingia nusu fainali, ila katika timu za bara timu moja tu ya bara kuingia nusu fainali. Na watu wakasuggest ile timu moja ambayo kuingia nusu fainali, kwa nini isipelekwe kwenye ligi ya timu ambazo hazikuingia nusu fainali?
Ibaki Unguja.
Kuna haja ya kuitaja. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara baada ya mapumziko ya takriban wiki mbili kupitia michuano ya Kombe la Mapinduzi imeendelea jana kwa michezo mitatu. Mtibwa Sugar wakipanda hadi nafasi ya tatu kwa ushindi wa 1-0 dhidi ya wenyeji Lipuli ya Iringa uwanja wa Samora. Bao pekee la kiungo wa zamani wa Yanga Hassan Dilunga dakika ya 37. Na sasa wakatamiwa Manungu anafikisha pointi 24 baada ya kucheza mechi 13 ikizidiwa kwa pointi 2 tu na Simba na Azam walio kileleni, na inawazidi kwa pointi 3 mabingwa watetezi Yanga. Ilikumbuka zote Azam na Yanga zina viporo na zitacheza mechi zao za raundi ya 13 mapema wiki ijayo.
Mechi nyingine za ligi kuu jana, Stand imeshinda 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting, bao pekee la Bigirimana Babibakue katika dakika 47 uwanja wa Kambarage Shinyanga, wakati Ndanda FC imelazimishwa sare ya 1-1 na Mbao FC uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara. Emmanuel Mvuyukura alitangulia kuifungia Mbao dakika 32 kabla ya Nasoro Kapama alitangulia kuwasawazishia wenyeji Ndanda FC dakika ya 65. Leo Mbeya City baada ya mabadiliko madogo kwenye benchi lake la ufundi ikiwaondoa kocha msaidizi Mohamed Kijuso na ambaye anapelekwa timu ya vijana na kumuondoa moja kwa moja meneja Geoffrey Katepa, wateremka kwenye uwanja wa Sokoine mjini Mbeya kumenyana na wa mahasimu wao wa mjini pale Tanzania Prisons katika mchezo mkali kabisa. Nadhani katika mechi za hapa nyumbani hii ni mechi ambayo hupaswi kuikosa.
Dabi.
Angalia vyuma vinavyogongana pale. Raia na askari. Itakuwa mechi tamu tano. Chan Morocco jana imeanza vyema michuano ya ubingwa mataifa ya Afrika CHAN inayohusisha wachezaji wanaocheza ligi za nyumbani kwao pekee kwa ushindi wa 4-0 dhidi ya Mauritania uwanja Mohamed V mjini Casablanca. Ayubu El Kabi akifunga magoli mawili dakika 66 na 80, mabao mengine akifungwa na Ismail El Hadadi anawekeza na Msuva pale Difaâ El Jadida dakika 72 na Ashraf Bencharki dakika ya 90 na ushei. Anwar Mkama, CHAN inaendelea leo Januari 14 siku ya Jumapili. Guinea wanacheza na Sudani Mohamed V saa 11:30. Ivory Coast na Namibia uwanja wa Marrakech saa 1:30. Zambia na Uganda mechi yetu hii uwanja wa Marrakech itafuatia saa 4:30 usiku. Anwar, kitu kimoja na muhimu kanu mnapaswa kuwa mnafahamu, hizi mechi zinaonyeshwa na ZBC2.
Yeah.
Sisi Azam Media Group tunajivunia katika dishi letu lile, miongoni mwa chaneli tulizonazo ni ya ZBC2 pia. Kwa hiyo ZBC2 unaipata kwenye kingamuzi cha Azam. Kwa hivyo leo huna shaka kabisa kwamba CHAN utaiona, utaona Uganda ikiwa na kocha wao mpya nani yule?
Moses Basena akisaidiwa na Matias Lulu.
We bado wa zamani sana we.
Basena kaiwa kando Basena.
Wana kocha mpya.
Wewe wamjua jamaa?
Ah, wameshapata kocha mpya.
Wana kocha mpya.
Wamemtoa ng'ambo.
Mtu wa ng'ambo.
Basi kweli sija update database yangu kweli.
Uelemaa na kosti yako hiyo na rais wako.
Okay.
Haya. Kesho CHAN itaendelea. Libya atacheza na Equatorial Guinea, Nigeria na Rwanda, lakini tuache hivyo. La Liga, bao pekee la Pablo Fornals dakika 87 litosha kuwapa Villarreal ushindi wa 1-0 dhidi ya Real Madrid katika mchezo wa Liga usiku wa jana uwanja Bernabeu. Mwanasoka bora wa dunia Cristiano Ronaldo mara nyingi akionekana kwenda kwa refa kulalamika, mpaka anaomba penati, anaambia bwana penati. Hali ngumu. Mechi nyingine za Liga jana, mshambuliaji Mkenya Michael Olunga amefungua akaunti ya mabao pale Girona kwa staili ya aina yake akifunga hat-trick dakika za 57, 70 na 79, na pia akatoa pasi ya bao la 4 lilofungwa na Paul 2 dakika ya 74, huku mabao mengine ya Girona yakifungwa na Cristian Ricardo, Stuani Cabero kwa penalti dakika 25 na Borja Garcia dakika ya 64. Bao pekee la mshambuliaji Mfaransa Kevin Gameiro dakika ya 27 liliipa ushindi wa 1-0 Atletico de Madrid jana katika mchezo mwingine wa La Liga uwanja manispaa ya Ipurua. Deportivo La Coruña ikakubali kipigo cha magoli 2-1 nyumbani kutoka kwa Valencia. Ligi kuu ya England, Harry Kane jana alifungia mabao mawili Tottenham Hotspur ikibuka na ushindi wa 4-0 dhidi ya Everton uwanja wa Wembley na kuweka rekodi ya mchezaji aliyefunga mabao mengi zaidi kihistoria katika ligi kuu ya England akifikisha mabao 98. Hii rekodi nadhani umeielewa, tutaizungumza baadaye katika masuala ambayo lazima tuyazungumze ni hii rekodi.
No.
Mabao mengine ya Spurs jana yalifungwa na saiba wangu Son Heung-min dakika ya 26 na Christian Eriksen dakika ya 81. Chama langu Chelsea the Blues jana limeshindwa kuifunga Leicester City pungufu.
Chama lake.
Leicester City pungufu baada ya refa Mike Jones kumtoa kwa kadi nyekundu beki wa pembeni wa Leicester City Ben Chilwell kufuatia kumwonyesha kadi ya pili ya njano dakika ya 68 baada ya kumchezea rafu Nigeria Victor Moses. Mechi nyingine za Premiership jana, Crystal Palace imeshinda 1-0 dhidi ya Burnley. Huddersfield Town imefungwa 4-1 pale pale nyumbani na West Ham United. Newcastle imetoa draw ya 1-1 na Swansea City. Watford imetoka 2-2 na Southampton. West Bromwich Albion imeshinda 2-0 dhidi ya Brighton and Hove Albion, Tottenham Hotspur, ndo kama hivyo mlivyosikia. Ndio.
Ya sawa. Chama lako.
Chama.
Conte mtamfukuza sasa hivi.
Msimamo wa ligi unauona huo na kupita hapo. Hivyo msimamo wa ligi unaonekana vizuri kweli?
Yeah.
Au watu tunawaumiza macho?
Unaonekana. Unaonekana.
Na unaonekana.
Unaonekana vizuri eh? Anwar, tuanze na wewe bwana. Kwa haraka haraka tupite tu juu juu.
Yeah.
Azam jana mechi ile umeionaje mechi ya Azam? Kwa nini tumeshindwa kupata mshindi katika dakika 90?
Mechi ilikuwa ni ngumu sana na tuliongea, ilikuwa na kasi sana. Ukiangalia kila timu ilikuwa inajaribu kushambulia lakini pia kulinda goli lake, na nidhamu ilikuwa ya hali ya juu uwanjani. Na mimi nilivyoona mpaka dakika 70 tujapata goli, nilijua tunaenda katika matuta, kwa sababu ukiangalia kila timu sasa ilianza kujilinda kwamba sasa ngoja tukapambane huko katika hatua ya matuta. Lakini kusema kweli lazima tuisifu Azam kwa sababu URA ni timu bora na Azam ni timu ambayo inaundwa na wachezaji chipukizi, inaenda kupambana na timu ya Uganda ambayo ipo vizuri kimashindano na imekaa muda mrefu sana. Lazima tuisifu Azam. Na mimi kusema kweli jana lazima tumwangalie Razak. Razak pia amefanya kazi nzuri sana. Unamuona ni kipa ambaye yani Azam katika sehemu ambayo walioiziba na imezibika ni ya golikipa. Watu walisema Aishi Manula anaondoka, maisha ya Azam yatakuwaje? Lakini lazima tumsifu Abdul. Nadhani Abdul ndo alienda kule kumwangalia Razak wakati tunakumbuka, na pia scout wa Azam alichofanya, kwa sababu amemtoa kwenye academy kama ulivyosema huko. Ni mchezaji ambaye kipa anayetisha. Rostant na Razak, unaangalia Rostant anatisha sana golini, lakini namna
Huyo kipa mwingine anatisha kwa umbo.
kwa umbo anatisha kwa umbo. Yani nilikuwa sijamaliza, anatisha kwa umbo, lakini Razak anatisha kwa mbinu. Yaani ukimwangalia hata uso wake jinsi anavyokaa golini, mshambuliaji yote ambaye anaweza kupiga penalti, hata Majoga nadhani ndo maana aliogopa na akampa mkononi. Kusema kweli ni kipa mzuri sana na Azam lazima tusifu uongozi wa klabu ya Azam, umefanya kazi nzuri sana.
Asante Anwar Mkama, Anwar Mkama, asante sana. Muhibu Kanu. Dakika 90 zinakwisha, timu hizi hazijafungana. Mshambuliaji mpya wa Azam Mghana Bernard Atta anapata nafasi kama tatu nzuri, lakini namna ya upigaji wake unakuwa si wenye manufaa. Uliona zile shots tatu alizopiga akiwa amepata nafasi nzuri.
Yeah. Na actually nimeziona zile shots.
Hebu tumzungumzie, nataka umzungumzie huyo Bernard Atta.
Benedict mimi kwangu kabla kama ulivyozungumza kwamba ni kwangu namuona ni mtu ana kitu mguuni mwake, ni kitu unajua mpira wa Ghana na unapokuja Tanzania inakuhitaji upate muda kidogo. Ni wachezaji wachache mtu anaweza akaja kwenye ligi kama Tanzania na akaweza kukacha haraka haraka akaingia kwenye mfumo na akafanya vizuri. Kwa hiyo mkiangalia kwamba mchezaji scout ambao amefanya Azam kwa mchezaji huyu ni scout ambao mimi naamini itakuja kulipa. Ni mchezaji ambaye unamuona ana kitu, ni mzuri anapoingia kwenye penalty box, anaweza kufunga akiwa katika mazingira ambayo anaweza kuwa amebanwa na maadui. Kwa hiyo ni mtu ambaye naamini kabisa Azam ampe muda, lakini kiangalia mechi kama ya jana mimi nilipata picha nzuri. Baada ya kuona tu line up inatoka, nilijua nimemheshimu sana mwalimu wa Azam kutokana na mfumo aliokuja. Mara ya kwanza alianza na mfumo wake wa 3-5-2 akianzisha jana, nikaona kabisa ameweka Babe Mohamed nani Heri ameanza pale katikati, Aggrey Morris na Yakubu mwenyewe, lakini pembeni katikati yao akaweka pia watu wagumu ambao ukiangalia kabisa Salmini Hoza alikuwepo pale ndani, alikuwepo nani Jesu Maundi alikuwepo pale ndani. Unaona kabisa kuna kitu amekitengeneza, lakini the way muda unavyokwenda anaona kabisa ule mfumo hauwezi kumletea matokeo kwa haraka, akabadilika akaja kucheza kwenye 4-4-2 flat. Ukamwona kabisa nani Himid Mao anarudi chini na Bruce Kangwa pia akaja chini kuhakikisha kwamba sasa timu inaanza kutengeneza sasa mipira kupitia eneo la katikati na wakati mwingine inapeleka pembeni ili kuweza kupata magoli. Unaona mpaka mwishoni anakuja kuingiza vijana wake pia kuweza kuhakikisha kwamba anapata goli na timu ikabadilika, ikaushika mchezo, lakini ikashindwa kupata umalizaji wa mwisho. Kwa hiyo hii inaipa moyo.
Asante Muhibu Kanu. Anwar Mkama, mwaka jana 2017 Azam FC ilifungwa goli 1-0 na Mbabane Swallows katika kombe la shirikisho Afrika. Walivyotoka wakaenda away wakafungwa goli 3-0. Katika mashindano ya kombe la Mapinduzi tumeona Azam wanamaliza dakika 90 hawajafungana na URA nyumbani hapa, nyumbani Zanzibar ni nyumbani. Wanakwenda kwenye mikwaju ya penalty ndio wanapata ushindi wa mikwaju ya penalty ambayo ni bahati nasibu, penalty inaweza kashinda mtu yeyote. Lakini mapema katika mechi za makundi za Mapinduzi kundi A pale Simba Sports Club walipokea kipigo cha URA hapa nyumbani. Na Young Africans wakaenda wakajitahidi wakamaliza dakika 90 lakini wakaenda wakafungiwa kwenye penalty. Tuna kuelekea michuano ya kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa, amini michuano ya Afrika ya klabu. Tunapata picha gani kwa timu zetu kwamba kama zinashindwa kuifunga timu kama URA Kuelekea kwenye michuano ambayo zitakutana na timu za kutoka magharibi mwa Afrika, kusini mwa Afrika na sehemu nyingine labda ya Afrika ambayo tunapata timu ngumu. Unapata picha gani? Unapata picha gani kwa timu zetu? Anwar.
Picha tunayoipata ni kwamba lazima kwanza tujiandae vizuri, kwa sababu kwanza lazima tuiheshimu URA. Ukiangalia URA, ligi ya Uganda ni ligi ya ushindani kuliko ligi yetu. Unajua Uganda wanashika nafasi ya 70 kwenye rank, na Uganda ni ligi yao ina wachezaji bora. Yaani wachezaji wengi wamepikwa vizuri na wameandaliwa vizuri toka huku chini. Kwa hiyo ni ligi fulani ambayo hatuwezi kuidharau, kuichukulia poa. URA ni timu ngumu sana. Lakini sasa kama umesema, umegusia kwamba tunaenda kucheza na timu za magharibi pia, lakini pia timu za kaskazini mwa Afrika. Kwa ukiangalia Yanga naam.
Hapo hapo kwa faida ya watazamaji, lini mara ya mwisho Uganda walipeleka timu kwenye hatua ya makundi ya michuano ya Afrika?
Timu msimu uliopita, kwa sababu KCCA walikuwepo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, KCCA ya Uganda, na hawakufanya vizuri sana, nadhani walishika nafasi ya 3 au ya 4 kwenye kundi lao, kufanya vizuri sana, lakini KCCA walikuwepo na ni timu ngumu KCCA.
Na sisi Tanzania
Sisi Tanzania miaka mitatu iliyopita
Miaka mitatu iliyopita
miaka miwili
au minne iliyopita.
sasa Afrika nafikiri
iliyopita, sababu sisi tulitangulia kupeleka Yanga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa katika mfumo wa zamani.
Naam, kwa Afrika Mashariki.
Yeah.
Wao wameingia katika mfumo mpya, mfumo wa tunacheza pool mbili kwa maana ya ile ya mchujo, first round then una
Naam.
Alafu unaenda kwenye
qualify, ama kama ulikuwa kwenye Champions League unaangukia kwenye cup la kuwania kuingia huko.
Kwenye shirikisho, naam.
Anyway, na hatutofautiani nao sana. Tuendelee Anwar.
Kwa hiyo mimi point yangu ni kwamba Zuberi umeleta kitu kizuri, ni kwamba maandalizi lazima tujitathmini. Nikiangalia Yanga inanipa shaka sana jinsi gani inapoenda na ile timu ambayo tunaitegemea. Ukiangalia Yanga hii tunamtegemea, hatujui hali ya ngoma bado, Tambwe haieleweki. Leo unaenda na Nkomola, kipa Rostan anatisha tu kwa umbo.
Goalkeeper anatisha kwa umbo tu.
Ukienda bado Yanga ina mapungufu mengi sana ambayo ukiipima Yanga kwenye mizani
Beki amesajiliwa yule nani Mkongo, mpaka leo hatumuoni.
bado hajatumuone alivyocheza. Kwa unaona kabisa Yanga ina matatizo mengi sana. Ukienda kwa upande wa Simba napo nao hali ni ile ile. Huko hatuelewi anafanya nini Uganda, ambaye ndio mchezaji tunamtegemea, tumemnunua kwa pesa nyingi sana. Ukiangalia bado timu haijakaa vizuri pale katikati.
Lakini huku si viongozi wamesema kwamba wamempa ruhusa apone vizuri.
Hapo ni vizuri, lakini Bin Zuberi mpaka yani ni vitu ambavyo havieleweki.
Muhibu, unafahamu nini kuhusu huku? Umecheka, kuna kitu unafahamu. Hebu tuambie kwa faida ya watazamaji wetu. Epuka tu mambo ambayo yanaweza kutia matatizo sisi.
Hapa. Ya, mimi ninavyofahamu ni kwamba hata jana nimeangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema yuko njiani anakuja Tanzania, alikuwa anaumwa na amepata nafuu na yuko tayari kwa mapambano ya ligi kuu Tanzania.
Tuzungumze kwa tahadhari kidogo.
Ndio kitu ambacho ni yes, anaingia, kwa hiyo anaripoti leo.
Kwa jana alisema yuko njiani. Kwa atakuwa sasa hivi yupo kama wapi na Manga hivi ama yupo ashavuka boda. Uganda tunapita wapi? Uganda au amepitia
Yeah.
Unapita
Bukoba?
Kwa jana kusema anakuja
Kagera, unapita Bukoba.
Kama kapita Bukoba sasa hivi atakuwa yupo Geita.
kama
Au labda kwa pipa.
ya kama amekuja na ndege hapa, labda yuko Chalinze, labda ana ya kwa mfano jana hiyo yeah.
Alisema yuko njiani anakuja. Tunaposema uko njiani maana yake uko safarini.
Yes, kwa hiyo labda hata
Na ukiwa kwenye ndege unajua upati network ya kutuma hayo mambo kwenye Instagram.
ya Instagram.
Sehemu pekee ambayo unapata network ukiwa njiani, sehemu pekee ambayo unapata network ya kutuma ni usafiri wa basi njiani.
Labda kuna wifi. Si ndege hakuna wifi siku hizi ambazo wanaweka.
Hebu niambie, mimi si msafiri sana sana. Ukiwa kwenye ndege kule juu network inapatikana, nyinyi mnaosafiri safiri sana.
Network haipatikani network bwana. Network haipatikani bwana.
Kwa yuko njiani kwa njia ya barabara au ana drive.
Labda alikuwa airport muda huo anasubiri ndege kuondoka na anasema I'm on the way.
Labda alikuwa airport.
I'm on the way to TZ.
Kwa kama alikuwa airport tayari yuko Tanzania. Kwa sababu safari ya ndege ni Uganda na Tanzania ni masaa mawili matatu.
Yeah, ni kweli kabisa.
Si ndio?
Lakini mimi nachokiona ni kwamba
Kwa kama aliposti yuko njiani jana, tuseme yuko tayari Tanzania.
Yeah.
ameshafika.
Mimi na wewe tukubaliane, ama sisi watu wa Sports AM tukubaliane Okwi yuko Tanzania.
Kwa mujibu wa
Yeah, I'm sure yuko Tanzania kwa sababu nafikiri wana mechi na kuja anacheza na Singida.
Tuendelee na mjadala wetu kuhusu Simba Sports Club ambao wanakwenda kombe la shirikisho.
wanaenda kucheza na Djibouti. Timu ya Djibouti hata ukienda YouTube huwezi kuipata, ambayo inabidi uisome. Na mimi sijaona bado jitihada. Inawezekana labda Simba wanafanya jitihada za chini chini huko, lakini sijaona jitihada sana za kuzisoma hizi timu. Unajua tusichukulie poa, Simba leo ilipoteza na Green Warriors tulizungumza hapa. Huwezi jua timu ya Djibouti imejipanga vipi, hata na Yanga.
Scouting hatufanyi.
Scouting bado sijaona ya maana kuzichunguza hizi timu.
Collect data collection.
Kwa hiyo kusema kweli, Bin Zuberi, tumecheza michuano ya Mapinduzi, sawa, tunashukuru michuano imeipa hizi timu zetu kujiangalia, kujitathmini, lakini bado tuna changamoto sana katika michuano ya Afrika.
Naam. Nilimuingiza ingiza Muhibu Kanu wakati tunalijadili hilo, lakini haimaanishi Muhibu Kanu ametoa maoni yake kwenye hili. Muhibu Kanu, tumeona viwango vya timu yetu tunatoka. Ambacho amezungumza Mradi Mkama tukiache. Amezungumza kulingana na namna alivyomuuliza. Sasa bila shaka umeona viwango vya timu zetu hizi ambazo zitakwenda kwenye michuano ya Afrika. Viwango vya kiwango cha Simba na kiwango cha Yanga. Tunazungumza katika mwezi wa kwanza ambao tayari upo katikati. Ina maana mwezi ujao tunaingia kwenye mashindano haya ya Afrika kwa viwango vile, kwa uchezaji ule. Unadhani tutaweza kuvuka hata raundi hii ya kwanza?
Nashukuru sana Bi Zuberi. Nafikiri labda na mimi leo nipate nafasi nzuri kuliongelea hili ambalo nataka kulizungumza. Kwamba unajua kama alivyosema Anwar kwamba ukiangalia timu zetu zinatutoa zinakupa wasiwasi. Lakini kwangu mimi ukiniuliza technically nitakwambia timu zetu wachezaji wetu ni wale wale kama walivyo Uganda, Kenya na nchi nyingine. Lakini sisi Tanzania kuna kitu tunakikosa ambayo tunashindwa kukitengeneza kwenye timu zetu. Kuna kitu unajua mpira unacheza kichwani kwenye mental fitness. Hii miguu ni nyenzo kufikia hiyo kazi, lakini kitu cha kwanza hapa kwenye brain pale vizuri ndio mpira unapo uko hapa. Kwa hiyo kuna kitu kama hujamtengeneza mchezaji kwenye mental fitness, hujafanya mental training kuanzia huko, hiyo psychology ikakaa vizuri kwenye kichwa chake, huwezi ukapata kitu chochote uwanjani. Hata akicheza bado hapa ambapo ndio kwenye calculator na kuletea matokeo yote yale, utapata tabu. Sasa vilabu vyetu vinakwama. Kulikuwa nazungumza hapa, wakati mwingine tuwasaidie hata vilabu vyetu. Hata juzi hapo wakati mwingine namlaumu hata huyu kocha wa Simba Masudi ameenda kwenye Mapinduzi Cup, kocha peke yake. Una wachezaji ma professional kuzunguka, umekaa. Unajua kuna wakati mwalimu unakaa kwenye benchi, kuna pressure inakuja, wewe mwenyewe una stress, timu inafanyaje vizuri, unataka upate matokeo, lakini huna hata mtu ambaye anaweza kukushauri kitu gani tukifanya. Unaweza ukaamua kufanya sababu ya kumtoa Bin Zuberi, kumbe muda huo Bin Zuberi ni mzuri, lakini kuna mtu mwingine tofauti ambaye yeye ndiye anasababisha timu ifanyeje, ishambuliwe. Lakini unapokuwa na mwenzio na mwalimu kama anakuambia no, unataka kumtoa Bin Zuberi, mwache Bin Zuberi abaki pale. Bin Zuberi anashindwa kufunga kwa sababu hapati service nzuri kutoka kwenye eneo la midfield. Mnashauriana mnafanya. Unapokuwa peke yako ukifanya. Kwa hata hii swala la mental fitness, si kila mwalimu anaweza kufanya mental fitness. Akaweza kufanya motivation. Hii ni kitu, ni somo, ni kitu ambacho mtu anakuwa nacho special.
Taaluma.
Wenzetu Ulaya ni taaluma, wanao mtu huyo, kazi yake ni hiyo. Kila siku tunasifia Yanga kuhusu mwalimu Noel, Sam Bode Noel ambaye yuko yeah.
Naam. Msaidizi wa Lwandamina.
Wakati mwingine nasema kabisa kila siku watu hawaiki vitu kama hivi ni vitu vya kuangalia. Kwa hiyo mimi nasema Watanzania wetu ni kwamba kuna vitu kama hivi kabla ya kwenda kwenye michuano ile. Angalia Bin Zuberi Uganda. Uganda hata ukiangalia mechi ya jana unaona tu kabisa kuna vitu tofauti. Azam wametengenezwa ile ninayozungumza mental fitness wanayo. Ile winning spirit hapa kupambana kwa ajili ya kupigania jezi yao. Uangalie URA, mwalimu Paul Nkata, mwalimu amechukua kutoka bandari ya Kenya. Lakini angalia amekuja kwenye timu mapema tu. Hana muda mrefu na timu, lakini uangalie URA inavyocheza. Angalia hata unapoenda kupiga penalty unamwona kabisa mtu yuko serious kwenye kitu anachokifanya. Kaangalia Watanzania ndugu zetu wanapoenda kupiga penalty. Mtu anapiga ni kama vile kwa mazoezi, anataka mjaribu golikipa kwamba unajua kudaka hudaki. Ile seriousness inakuwa haipo. Kwa hiyo ile kitu si kwamba kinakuja tu.
Lakini samahani mwalimu Muhibu Kanu, hii Watanzania tusiwageuze jalala jamani. Maana Watanzania hawajakosa penalti kwenye Mapinduzi Cup.
Ni kweli.
Upande wa Young Africans Watanzania wote walifunga. Akafunga akakosa penalti Mzambia Obrey Chirwa. Upande wa Azam Watanzania wote walifunga. Akakosa Mzimbabwe Bruce Kangwa. Naomba watake radhi wa Tanzania. Tafadhali watake radhi wa Tanzania.
Ninapozungumza sasa namba kuwataka radhi, nitawataka radhi kwenye na mimi mwenyewe ni Mtanzania.
Yaani usipate kigugumizi katika hili la penalti, watake radhi wa Tanzania.
Sawa Bin Zuberi, nisikie vizuri nikwambie.
Kiungwana tu. Sema na jamani wa Tanzania, wachezaji wa Tanzania, naomba radhi kwa niaba ya Muhibu Kanu.
Natakuja kwenye nataka nitetee
Wachezaji wa Tanzania kwa niaba ya Muhibu Kanu naomba radhi. Nyinyi hamna shida kwenye penalti.
nataka nitetee hoja yangu. Sawa basi.
Shida yenu ipo kwenye matatizo mengine.
Nitetee hoja yangu.
Tuendelee.
Hoja yangu ninavyotetea ni kwamba ninapozungumzia Watanzania sizungumzii Mapinduzi Cup, nazungumzia hata mechi ya kwanza. Angalia Simba na Green Warriors Chamazi, ugo wachezaji ambao tunategemea ma senior players wanataka kufunga penalti.
Kumbe bado na ile penalti ya Joseph Mkude na Mohamed Shabalala hazija kuondoka.
Yaani yeah, najumlisha yale yote naweka kwenye kapu moja ili tuweke katika njia ambayo
Bwana tafadhali bwana.
Lakini kidogo kwa kifupi sana anachozungumza kocha, unajua ukienda Anfield, yani wachezaji wakiwa wanatoka kwenye vyumba vyao, kuna maandishi yameandikwa "This is Anfield".
Yes.
Ukienda katika uwanja wa Santiago Bernabeu mkiwa mnapita katika vyumba, kuna picha za kina Alfredo Di Stefano. Zile picha zinakuambia wewe ulivaa jezi za Madrid kwamba hawa watu walikuwepo hapa. Yaani zinakujenga. Yaani kwamba unajua sasa hivi Bin Zuberi na kocha, kuna watu wanavaa jezi ya Simba wanaona kama wanaisha kama jezi ya timu ya mtaani.
Jezi ya kawaida tu.
Hawana spirit kwamba hii nimevaa
Jezi ya Yanga.
Sasa Anuari, hivi vitu viko hivi.
jezi ambayo alivaa Jogoo.
Santiago Bernabeu pale ni uwanja wao, wakiweka picha ya Alfredo Di Stefano ni wa kwao. Sawa bwana. Sasa Simba wakaweke picha ya Nteza John ya Kibadeni uwanja wa Uhuru, au
No. Inter Milan
Tunachukua mfano rahisi.
wakaweke Azam Complex, sababu mechi ya mwisho wanatolewa walichezea Azam Complex, wakaweke pale Azam Complex picha ya Abdalla Kibadeni ama Thamambeta.
Bin Zuberi, kwa kifupi San Siro.
Wanafanya Inter Milan na AC Milan wanapocheza kwa mfano hata uwanja National Stadium wanapocheza Yanga tuite Jangwani Stadium, wanapocheza Simba tuipe
Au Allianz Arena.
Tofauti ya uwanja wetu huu wa Taifa na San Siro na Giuseppe Meazza ni kwamba official kuna mkataba kati ya zile klabu na wamiliki wa ule uwanja ambao ni serikali ya Italia.
Tutapewaje sasa club license?
Sawa.
Tunaenda kwenye club licensing. Tutapewaje club licensing kama huna official ground kwa ajili ya mechi zako za nyumbani?
Kuna effort zozote viongozi wa Simba au Yanga wamefanya Kwa sababu ni mpango wa kawaida unaeleweka na ni maslahi ya pande zote mbili.
Yeah.
Lakini lazima hiyo ijulikane, wao waende wakafanye hizo effort.
Yeah.
Baada ya kufanya makubaliano yawepo, tumuone katibu wa wizara anasaini mkataba na viongozi wa klabu ya Simba kwamba uwanja wa taifa wa Dar es Salaam utakuwa ukijulikana kama Jangwani Plaza ama Jangwani Complex wakiwa Yanga wanautumia, na utakuwa unajulikana kama Bunju Complex wakiwa Simba wanautumia.
Wanapocheza na Simba.
Wamefanya hivyo, tusaidiane bwana.
Yeah, nafikiri ni point ya msingi na umeongea kitu cha msingi sana. Unajua wakati mwingine hata si laumu, lakini hata BMT nafikiri moja ya njia ambayo ni ya utengenezaji wa fedha. Unajua unapotumia jina unaweza kuuza mara moja. Leo ukauzia yangu kaambia leo mtatumia jina hili, ni brand, mnaitumia vizuri katika njia hizo, mnaangalia nyinyi, mnakubaliana kwenye makaratasi.
Lakini sio brandi tu, hata setup ya uwanja siku wale wanacheza inabadilika.
Yes.
Vitu vingi, zile screen mle ndani, background zile.
Yeah.
Kwa mfano hapo ulipo, hapo ndo jana wamekaa watu wa mbashara walikuwa wanafanya kipindi, background ilibadilika, vitu vidogo tu vya kitaalamu vinakaa.
Yeah. Yeah.
Wakija baadaye watu sijui wa nini, hiyo background inabadilika kulingana na kipindi ambacho kinaendelea.
Yeah. Inabadilika.
Sawa.
VPL itakuja baadaye.
Kwa hiyo hata pale National Stadium pale pia kama mnataka mambo hayo, vitu vingi vinaweza kubadilika. Je, tuko tayari?
Na hii vizuri samani na faida itatutoa pia hata katika ile hali sasa hivi FIFA walivyokuja na hii kanuni kwamba mgeni timu mwenyeji inakaa kushoto kwa uwanja, mgeni anakaa kulia. Unaona hata baadhi ya mechi unaona Yanga kama labda anacheza wanahama tu benchi la ufundi. Washabiki wanahama, lakini naamini kabisa mtu anapokuwa uwanja sasa hivi yeye ndio nyumbani, hata washabiki wake ni ruksa kukaa upande huko, kwa sababu japokuwa itakuwa ngumu, tuishazoea kwamba kulia wanakaa ndugu zangu Dar es Salaam Yanga, na kushoto wanakaa ndugu zangu wa Simba, sisi wa Mtibwa na Ndanda sijui tutakaa upande gani. Hiyo ni mipango mingine, lakini kuna vitu vitakaa vizuri.
Haya, Mwalimu Muhibu Kanu, kwa katika mambo ya nyumbani tumalizie hili alafu tukaangalie kule kwa kina Zidane kule na kule England.
Koba Alabu
Leo vyuma vinakaza leo Liverpool na Man City hapatoshi.
Man City
Bwana, mwezi Mei mwaka jana kama sikosei, aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Mahbub Manji alijiuzulu. Tangu hapo Clement Sanga amekuwa akikaimu nafasi ya mwenyekiti wa klabu.
mwenyekiti
Ina maana kwa kipindi chote hicho Young Africans wamekuwa wanaishi bila mwenyekiti na wanasafiri katika kipindi kigumu sana. Watu wamekuwa na mawazo tofauti. Labda Clement anaelemewa kwamba lile pengo la Manji ni kubwa. Of course sio labda, pengo la Manji ni kubwa. Kwa maana ya kwamba kabla ya kufikiria uwezo wa kifedha aliokuwa nao Yusuf pale na mchango wake wa kifedha ndani ya klabu, lakini pia kile kichwa cha Yusuf hakipo, fikra zake zinakosekana, nguvu zake za kiutendaji zinakosekana. Kwa hiyo huu unakuwa ni mzigo wote wa kaimu mwenyekiti Clement Sanga. Wanayanga wamemwonea sana Clement Sanga kwa kipindi kirefu, hawajampatia mtu ambaye wa kufanya naye kazi pamoja pale takriban mwaka, hawajamtendea haki.
heshima yake.
Yani ni muda mrefu kwamba inatosha, na katiba zetu zinasema ni siku 90, sio?
Yeah.
Ni muda mrefu. Hamuoni kwamba sasa inatosha kwamba Clement Sanga apate mtu wa kufanya naye kazi, msaidizi? Maana yake uitishe uchaguzi mdogo kwa mujibu wa katiba inavyoelekeza, izibwe nafasi ya mwenyekiti. Si ndivyo inavyotakiwa hivyo, kwamba lazima tupate uchaguzi mdogo, kwa sababu unakumbuka hata Sanga kwanza aliingia awali katika uchaguzi mdogo.
Katiba.
Yeah.
Kuna viongozi aliondoka ondoka pale, aliondoka Lloyd Nchunga, makamu wake nani Davis Mosha na wajumbe, zikapatikana nafasi kama sita za wajumbe wanne ambao waliingia. Nakumbuka aliingia Bin Kleb, aliingia Katabaro, akaingia yule Manyama sijui na Aaron Nyanda, pamoja na makamu mwenyekiti yeye Sanga, na mwenyekiti aliingia Manji mara ya kwanza. Baadaye wakamaliza muda wao wakaenda kwenye uchaguzi sasa mkuu rasmi, wakarudi kama viongozi kamili. Ndio kipindi ambacho Abdalla bin Kleb akurudi Yanga. Sasa tumerudi kwenye mtego ule ule wa kwamba Yanga inahitaji kuziba nafasi ya mwenyekiti. Hili mnalionaje wachambuzi wangu mlobobea?
Mimi kusema kweli Clement Sanga anapita katika kipindi kigumu, na si Clement Sanga, hata katibu mkuu Boniface Mkwasa, kwa sababu Yanga sasa hivi ipo katika kipindi cha mpito, na ukiangalia Sanga pamoja na uongozi wote wa Yanga wanajaribu kuitoa Yanga ile ambayo ilikuwa inategemea fikra za mwenyekiti na uwezo wa mwenyekiti. Yaani Yanga ambayo unajua tusimungunye maneno, sio tunasema hivyo watu. Yanga ilikuwa katika mfumo ambao inamtegemea mtu mmoja, kama ni Muhibu Kanu basi ni Muhibu Kanu, na akikaa pale anaweza kusema bwana hivi na hivi na hivi, na watu wanatoka pale wanaenda kumwambia bwana hivi. Lakini uongozi wa hivi sasa Unajaribu kuitoa Yanga katika huo mfumo, katika mfumo ambao sasa tusitegemee mtu, tutegemee yani sisi timu kama timu. Na kitu ambacho sasa hivi ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo Sanga anahitaji msaidizi wake. Katiba ya Yanga kama inasema hivyo, mimi nadhani ni wakati mwafaka wa Sanga kumtafutia msaidizi wake, kwa sababu ni kipindi ambacho umeona Sanga alipambana na wazee hapa, ilikuwa ni vurugu mpaka wakapatanishwa na serikali. Na mimi nilisikiliza mmoja ya mahojiano, vuta ni kuvute zile. Unamwona mtu kijana kama Sanga anapambana na wale wazee, lazima atapata msongo wa mawazo kusema kweli. Na Yanga ni klabu ngumu sana. Tuliongea Bin Zuberi kama nakumbuka. Kama kuna timu ambayo itapita katika moto, katika mabadiliko ni Yanga. Kwa sababu Yanga ina wahafidhina ambao wengi hawataki mabadiliko. Sasa kwa mazingira kama yale, kwa umri wa Sanga, kuna watu wanaoambia wewe Sanga kitu gani? Wewe umekuja juzi, sisi tumekaa miaka na miaka hapa. Kwa hiyo Sanga kusema kweli anapita katika kipindi kigumu ambacho anahitaji msaidizi. Hilo halina ni wasiwasi.
Muhibu Kanu, Yanga haina mwenyekiti rasmi, na tukitoka huko upande wa pili pia tutaangalia baadaye, lakini kwanza tuanze hili la Yanga.
Ni kweli kama alivyosema rafiki yangu Anwar Mkama, ni kwamba binafsi hata mimi unajua njaa haizoeleki. Tunasema hivyo kwamba njaa haizoeleki, lakini wakati mwingine ni vizuri ukala ugali na mboga ya majani kwenye amani kuliko kula pilau sehemu yenye vita. Kwa hiyo Yanga mimi naona kuna kitu wanakuja nacho, mabadiliko makubwa. Ya mabadiliko, unajua wakati mwingine hizi timu tu kweli, hizi timu kama nembo ya nchi lazima zifike mahali zisimame kwa miguu yao bila kumtegemea mtu mwingine. Isije ikaonekana kwamba fulani hayupo leo basi timu hakuna. Unaona kuna changamoto Yanga amekutana hapa katikati.
Nadhani tuwe na hoja moja. Haya mabadiliko, michakato yote mabadiliko inafanyika chini ya katiba zilizopo.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo haihalalishi namna yoyote katiba zilizopo zikiukwe.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Na kama katiba inatuambia kiongozi akiondoka baada ya siku 90 nafasi yake ijazwe, basi ijazwe.
Uchaguzi ufanyike. Yeah. Yeah.
Tatizo kama hili pia lipo pale Simba, lakini na lenyewe pia linakingwa na kivuli cha mabadiliko.
Yeah. Yeah.
Simba wale viongozi wa kikatiba waliochaguliwa Evans na Kaburu wako ndani kwa zaidi ya miezi 4 sasa. Manake muda wa kuwa na uchaguzi mdogo kwenye klabu kuziba nafasi zao umefika, lakini wao linazibwa na mkutano wao ule wa Desemba 3 uliopitisha mabadiliko ya klabu kuingia kwenye mfumo wa hisa. Ila bado wachambuzi wa mambo, wapembuzi wakinifu haya masuala ya hizi siasa za klabu hizi, wakienda wakizama ndani watatuletea majibu kwamba Simba wanahitaji uchaguzi pamoja na yote, kwamba kama klabu lazima iwe na uongozi halali wa katiba ambao ndio utasimamia mchakato huo wa mabadiliko.
Yeah.
Sasa na hili la Yanga pia, bwana Muhibu Kanu, tukirudi kwenye Yanga pia, kweli club za Simba na Yanga zote zinahitaji mabadiliko ambao ndio tunayaelekea, lakini mabadiliko ambayo yafanyike chini ya msingi.
Nashukuru kwenye hilo.
Unajua nyumba unapojenga, jenga katika msingi imara.
Yeah.
Msingi imara ni uhalali wa mabadiliko, kwamba yafanyike mabadiliko wakati wa uongozi halali. Leo tukifanya mabadiliko haya ya uendeshaji wa klabu chini ya viongozi ambao si halali, kesho anatokea mwendawazimu mmoja tu anakwenda mahakamani anakuambia yale Mohamed Dewji alipewa timu ya Simba kinyume ya katiba. Watu walioidhinisha mabadiliko hawakuwa viongozi halali, na ukienda ukachimba katiba kweli viongozi halali, hamuoni ni shida?
Hiyo point ya msingi, na bahati nzuri mimi nimegusa na hii kidogo sheria hiyo katiba zao nimezipitia vizuri kidogo. Ukizungumza issue ya Yanga, ni kweli Yanga wanahitaji uchaguzi kwa sababu kwanza mwenyekiti kaandika barua kuomba kujiuzuru. Kama kaomba kwa nafasi ya kujiuzuru, ni kama tendaji wanaita, wanakaa mara moja, wanaita mkutano mkuu, wanazungumza, mwenyekiti kajiuzuru, mambo mengine yafanyike. Tunapozungumza ni karibu muda umekwenda sana, muda unakaribia kuisha. Lakini issue ya Simba iko tofauti kidogo na Yanga, kama wakitaka wafanye kama inavyotakiwa kwa sababu barua ipo ya kujiuzuru. Lakini ya Simba kidogo iko tofauti kidogo kwa sababu Simba hawa wako matatizoni, bado hawajahukumiwa. Wakishahukumiwa wakienda huku, immediately uchaguzi unatakiwa ufanyike kwa sababu tayari hawa wako nini? Wako kizuizini. Lakini hii ni kesi tu kwa sababu bado wako kesi haijatajwa, wanatakiwa kuendelea. Katiba inasema
Yaani Muhibu Kanu uko sahihi, swala la kesi lipo sawa, lakini hizi katiba wale viongozi hawajajiuzuru, wale viongozi wako wanashikiliwa na serikali kwa kile kipindi walichokaa.
ndio. Yeah, wapo madarakani. Yeah.
Katiba lazima inaeleza.
Katiba inasemaje?
Hizi katiba zilitengenezwa na watu weledi mno, katiba za Simba na Yanga.
Katiba inazungumza, inasema wakati kama mwenyekiti au mwenyekiti hayupo, kazi zake itafanywa na makamu mwenyekiti. Sasa kama makamu mwenyekiti naye hayupo, kunaangaliwa mjumbe katika ile nani kamati ya utendaji ambaye amekaa madarakani muda mrefu kuliko ni senior. Ukija kwenye Simba kwa akili yangu inavyoniambia, kuna mtu anaitwa Kasim Mohamed Dewji.
Muhibu, kitu kimoja, Mungu akijalia, wiki ijayo nitamtafuta Alhaji Ismail Aden Rage Na kiongozi mwingine yote gwiji wa klabu ya Yanga kama tutawapata, tujumuike nao katika jopo pana kabisa, tulijadili kwa mapana marefu.
Yeah. Itakuwa nzuri zaidi. Itakuwa nzuri. Yeah.
Kwa leo naomba tuishie hapo, kwa sababu tunaweza tukazungumza tofauti na ilivyo, tukaonekana sisi ndo tumekosea.
Okay. Japokuwa mimi naamini hatuko tuko vizuri zaidi mimi naamini.
Sawa.
Tusijiaminishe sana, magwiji wapo.
Pete ya ishara.
Tukimpata Alhaji Rage hapa, tukampata na mtu kama Imani Madega, tutawatafuta, tutakuwa nao waje kama watakuwa tayari kutoa ushirikiano huo.
Yeah. Yeah, itakuwa kitu kizuri. Yeah. Yeah.
Mimi kwa Rage sina wasiwasi, huku watu wa Yanga ndio unavyosema wanaitwaje?
Madega. Wapi vina?
Naam. Bwana, jana Real Madrid.
Labda
Real Madrid ingekuwa ndio timu moja ya Kariakoo hapa. Una mwanamsoka bora wa dunia alafu unafungwa hivi. Isingekuwaje? Real jana wamepoteza mechi bwana Santiago Bernabeu, na hii inazidi sasa kumsogeza kwa kasi mchezaji niliyekuwa nampenda sana Zinedine Zidane, Zizou. Zizou anaponaje kwa mfano? Hebu nieleze Anwar.
Unajua nijaribu kuangalia sura ya Zizou. Niliangalia sura ya Zizou alafu nikamwangalia na Marcelo goli lilipoingia. Unajua ile goli lilipoingia ni kama lilikuwa ukimwangalia Zizou yaani muda wote alikuwa amepanic katika mchezo kama hiyo sura unayoiona. Lakini pia hata goli lilipofungwa sura ya Zizou ilikuwa kama yani Zizou ana shaka usoni. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, unajua kuna wakati bwana kocha labda atakuja kuongea baadaye, unaweza ukafanya kila kitu lakini bahati mbaya pia ikuwepo katika mpira. Ronaldo nafasi tatu kama yeye na kipa mbili anakosa. Marcelo, mkwaju wa Marcelo ambao watu walikuwa wanajua kabisa unaenda wavuni unatolewa na kipa. Alafu baadaye inakuja kutokea goli ambalo from nowhere, yani ni counter attack, ghafla goli. Kusema kweli Zidane yani anakalia kutikavu, tumeweza kuita hivyo kwa waandishi sisi, anakalia kutikavu, na huwezi kusema chochote zaidi kwamba Zidane anytime anaweza yupo katika hali mbaya, kwa sababu Madrid ni timu ambayo ukiachilia mbali kutaka kutunza heshima yake, lakini pia ni timu ya kibiashara. Na upata matokeo mabovu kama haya, biashara pia nayo inashuka. Na Perez ni mfanyabiashara maarufu, tunamfahamu sana. Hawezi akakubali timu hii ikiendelea kupata matokeo haya mabaya. Lakini kosa lilikuwa ni kwamba hawakufanya usajili wa maana katika kipindi kikubwa cha majira ya joto, wakati wa kipindi kirefu cha usajili. Endapo angefanya usajili, kwa sababu hii timu imefanya kila kitu, walikuwa wanahitaji kuleta nguvu mpya ambazo zingeiamsha kina Eden Hazard, lakini ndio hivyo wamechelewa. Ndio haya yanayotokea sasa hivi.
Real Madrid kuna rafiki yangu mmoja naibu waziri wa zamani wa michezo Mudhir. Juzi wiki mbili zilizopita nilikuwa nasema vijana wengi wa siku hizi wanazeeka mapema sana kwa sababu wengi wao ni mashabiki wa Arsenal. Sasa mashabiki wa Real Madrid na yeye wananyemelea ugonjwa huo. Muhibu Kanu anaponaje hapa Zidane?
Yeah.
Kwa haraka haraka tumia kama sekunde kadhaa hivi afu twende England.
Yeah. Wakati mwingine tunasema sura nayo inazungumza, body language. Hata mimi ukiniambia nilivyoangalia mechi nimeona kabisa Zidane kwamba kwa kweli sasa hivi sasa anahitaji yani panahitaji ubunifu mpya uje pale kuhakikisha kwamba labda watulize akili za wachezaji. Tunapozungumzia, tulikuwa tunazungumza psychology hapa, lakini unajiuliza wenzetu kama Real Madrid amekosa nini? Si kwenye issue ya fedha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo naamini hata jana kwenye mitandao ilishaanza kupita watu wanazungumza kuhusu Harry Kane kwamba Harry Kane anakuja pale kuja kuchukua nafasi.
Safari inaiva. Haya bwana Muhibu Kanu, nashukuru bwana. Baada tu ya jana kumtambulisha beki wake mpya wakati Mkolumbia Yerry Mina kufuatia kukamilisha uhamisho wa pauni milioni 10.5 kutoka Palmeiras ya Brazil, Barcelona ya Hispania leo inateremka kwenye uwanja wa manispaa ya Anoeta saa 4:45 usiku, yani 5 kasoro, kumenyana na Real Sociedad katika mchezo wa La Liga.
Chani hatujaongea.
Mechi nyingine za La Liga leo, Celta Vigo wanacheza ugenini kwa Levante, Sevilla wanacheza ugenini kwa Deportivo Alaves na Athletic Bilbao wanacheza ugenini kwa Espanyol. Bwana Anwar Mkama, Barcelona na pointi 48, Real Madrid wanabakia na pointi zao 42.
Naam.
Yaani pengo la pointi lina
16. 16. Pointi 16. Unazidiwa pointi 16 na mpinzani wako wa jadi Barcelona, unazidiwa pointi 10 na mpinzani wako pia wa jadi wa mji mmoja Atletico Madrid.
Chani. Chani.
hatari eh? Tunatoka hapa tunakwenda England. Sio bwana?
Chani umepita kidogo au?
Huko tutamalizia huko England.
Okay.
AFC Bournemouth wanaikaribisha Arsenal uwanja Vitality. Kama namuona Sanchez sasa hivi, Sanchez anazungumziwa anatakiwa huku na huku. Sanchez!
Ile Manchester ndio kwake pale.
Vitality leo ngoma inapigwa. Lakini funika Vitality.
Na funika Vitali, achana nayo kwanza. Twende Anfield leo. Liverpool anawakaribisha Man City. Mechi tamu sana.
Sana.
Pep Guardiola anatoka kushinda tuzo ya nne ya rekodi ya ukocha bora wa mwezi wa ligi kuu ya England. Anakwenda kukutana na Liverpool ambayo ina wachezaji walio on fire hivi sasa, watu kama kina Mohamed Salah, Sadio Mane. Kwa tunatarajia mechi aina gani, Anwar Mkama, kwa haraka haraka?
Moja mechi ni ngumu inaweza ikawa, lakini pia Manchester City wanaweza kaigeuza hii mechi pia ikawa ni rahisi, kwa sababu Manchester City tumeona ikiperform ama ikifanya vizuri sana katika mechi ngumu, na kuna uwezekano mkubwa sana leo Liverpool, mimi naona Liverpool akafungwa hata magoli mengi pale Anfield.
Wakikusikia wewe.
Mimi lazima niseme hivyo tu kwa sababu gani? Unajua kwa sababu tumeona Manchester City rekodi yake na timu ngumu zile za top 4 ni rekodi nzuri sana. Kwa hiyo lazima Anfield wajiandae.
Yeah.
Wewe bwana, turufu yako ina mke wapi Man City na Liverpool?
Mimi nasema role model wangu bado ataendelea kufanya kazi yake, bado mimi naamini Man City tu anachukua ushindi mzuri tu na sina mashaka na hilo. Amejiandaa viko vizuri.
Unamjua Messi wa Egypt?
Yeye namfahamu Mohamed Salah.
Naam. Mahmoud Zuberi nilikuwa na Anwar Mkama pamoja na Muhibu Kanu ambao ni wenzangu katika Sports AM wa kudumu hawa. Anwar Mkama nyonde nyonde na Muhibu Kanu naye pia nyonde nyonde vile vile.
Nyonde nyonde.
Katika mwendo wa saa 1:30 za Sports AM ya leo siku ya 14 tangu tuanze mwaka 2018. Nashukuru kwa kuwa nami kwa kipindi chote hicho. Tu kwa kukumbusha ni kwamba saa 10 kamili jioni leo katika chaneli yetu hii ya Azam Sports 2 tutakuwa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mechi ya mahasimu wa jiji la Mbeya, Tanzania Prisons na Mbeya City. Sisi wa Sports AM ndo tunaondoka hivyo, na nakwambia tu kwamba mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine hapa katika Azam Sports 2, zikiwemo pia marudio ya mechi mbalimbali zilizochezwa katika vipindi tofauti utazipata hapa Azam Sports 2. Nikwambie tu endelea kuwa mtazamaji mzuri wa channel hii. Bin Zuberi anatia nanga.